Amesema atasupport Uhuru Kenyatta na hakuna kitu yenye mtamuuliza.
Uhuru Kenyatta ama
Atamsupport Bwana Ruto rais na hakuna kenye mtamuuliza. Hivyo ndivyo James Orengo angeongea mwanzoni one year ago, na hivyo ndivyo Raila angeongea mwanzoni one year ago, kwa sababu hii siasa mbaya, hii siasa ya chuki, hii siasa ya lazima, hii siasa ya kifua inatucost sisi kama Wajaluo. Tunajua kwamba there are five stages of grief and the first is denial and the last stage being acceptance. Now we the people of Azimio are accepting that indeed hii kitu ilienda. Hii kitu ilienda na Ruto na sasa tunaona ni kama tutafanya kazi na Ruto. Na hivyo ndio tungefanya mara ya kwanza because jamii ya Wajaluo tuko na viongozi ambao wako very very smart. Tuko na Wajaluo ambao wako very smart, wamesoma, lakini wanakandamizwa nchini, hakuna makazi, wapati kazi ya maana. Angalia mtu kama Babu Owino. Babu Owino sio mtu wa kukuwa member of parliament for four terms, three terms or even two terms. Huyo ni mtu ambaye ana fly.
President material bwana. Huyo hatafai kuwa hata gavana, aende tu hapo State House direct.
Is a man of flying colors. A man of flying colors ambaye kwa sasa anafaa kuwa ni minister.
Direct. Huko direct.
Babu Owino kwa sasa anafaa kuwa ni mtu kama minister. Na Wajaluo wengine ambao they are very bright wanafaa kuwa ni ministers. Lakini sasa sisi ndio tunajua kura huwa zinaibiwa. Na kura ikiibiwa tuende Supreme Court, lakini tukishaenda Supreme Court ikataliwe, basi na sisi tukubali kwamba ndio tulijaribu, wale wakacheza, sisi tukacheza mchezo wetu, lakini hii kitu ikaenda. Na hivyo unapata jamii ya Wajaluo tuta move on, tunata work na the government na vijana wetu watapata kazi kama ma ministers, sio kukuwa opposition milele na milele. Angalia wale minister wenye tunapatiwa mtu kama Moses Kuria.
Wanachukua opportunity.
Moses Kuria minister, mtu anakuja anakaa kwa National Security Council aje?
Na hao wote wamekuwa kwa mguu yetu, wamekuwa kwa mguu ya baba, wamekuwa kwa mguu ya baba, wamekuwa kwa mguu ya baba. Hao ni watoto wa baba, ndio kwa maana baba anaitwa baba.
Moses Kuria,
Ndio kwa maana baba anaitwa baba.
mtu kama Moses Kuria anastahili
Ni kwa sababu ni baba yao, including hata president ni baba yake.
kuwa chairman wa ile soko ya Muthurwa. Moses Kuria hafai kukaa katika National Security Council. Angalia mtu kama Gachagua ndio tunapatiwa kama deputy president.
Hapana, usiite Giragacheta.
Angalia very very bright minds from Luo Nyanza.
Ni Gacheta bwana, huyo huko ni dio, huko dio.
Sisi tunakaa opposition milele na milele.
Nafaa pewa huko dio huko.
Kwa hivyo siasa ya hasira tuache. Kama hii kitu imeibiwa na imeenda, tukubali mapema and we cross over to the other side, we work with the government na tulipate maendeleo Luo Nyanza. Nikimalizia Sondu, tumeona Wakalenjin wameanza kuwa materrorist. Hiyo kitendo yenye Makalenjin wamefanya, hiyo ni terror, na kwa hivyo tunasema jeshi iingie Sondu na ikiona Mkalenjin imtreat like a terrorist, wapige risasi. Na wananchi, mwananchi ukiona Mkalenjin weka taya,
Kwa sababu wanatorokaga wanaenda mpaka Sudan huko wakishafanya mambo zao.
because
Acha ule jamaa aongee.
Anajua hata Ruto mwenyewe anajua.
Mkalenjin amekuwa terrorist and we must find a way to deal with these people, these cantankerous characters, this backward community.
Anajua. Toka pia wewe.
We must find a way to deal with them. Wanaturudisha 19 1902. So mi nitamalizia hapo, niachie huyo mwingine next.
Mpe aongee, mpe aongee, wacha.
Ongea.